Jioni amenihakikishia kabisa kwamba nitumie live location. Basi tukahangaika tukapata live location tukamtumia na hatimaye amefika. Tunasema asante sana kwa kujitoa siku ya leo na kufika katika maeneo yetu na kuungana nasi. Lakini pia niwashukuru wanakwaya ya Mtakatifu Clara wa Asizi Chamazi. Mwaka 2021 walikuja kwangu watu wachache, waliomba kuanzisha kwaya. Nafikiri walienda parokia Kilamba jirani, waliwakuta Mtakatifu Monica. Basi wakaja kwangu na ombi hilo, na mimi nikasita kuwaruhusu kuanzisha kwaya, lakini baadaye wakashinikiza kidogo na nikalegeza moyo, nikasema basi waache waimbe. Kumbe nilivyoongea hivyo, wao wakatunga wimbo acha niimbe. Kwa kweli ni maneno niliwaambia, basi acheni tu nyinyi mkaimbe. Basi wakatafuta tafuta maneno wakabuni wimbo wa namna hiyo, acha niimbe, ambao umebeba albamu ya leo. Ninawashukuru sana wanakwaya ya Mtakatifu Clara wa Asizi, na kwa kwaya zingine zote ningeomba tuige mfano wa kina mama hawa. Hao wamethubutu kufanya hicho kitu. Sio kazi rahisi sana, ni kazi nzito, inahitaji muda, kutenga muda. Kumbuka wengi ni wake za watu, na nature ya wanaume wengi tunaijua, sio rahisi kuruhusu mke wa mtu aende huko karekodi. Na bahati mbaya sikufuatilia sana wakati wanaenda kurekodi, pengine wengine wamesindikizwa na waume zao kwenda kurekodi, sina uhakika, lakini walijitengea muda wao na hatimaye wamefanikisha kurekodi audio na video. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa kwaya zingine ningeomba kwaya Agustino, kwaya Mtakatifu Joseph, kwaya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, mtoto mtakatifu, tuige mfano huo wa wenzetu. Na kwaya Monica mmeanza zamani kuanzisha hiyo kwaya, na nyie pia nafikiri umesha rekodi, sio Monica? Bado tayari? Tayari ndio. Basi kwa kwaya zile ambazo hazijarekodi, tuige mfano wa kina mama hawa kwaya Mtakatifu Clara wa Asizi kwa shughuli hiyo nzito ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu na hatimaye wamefanikiwa. Basi bila kupoteza muda, nimkaribishe mgeni rasmi ambaye yeye amekuja kwa shughuli hiyo ya uzinduzi. Kama tulivyoambiwa kwenye risala, hawa kina mama wamedhamiria, wataka kuwa na usafiri ambao utasaidia parokia kwa kweli. Wataka kununua kinanda. Unajua kinanda, umeona umebeba kinanda kikubwa hapa. Shughuli kidogo za nje lazima ubebe ufanye. Kwa hiyo kukiwa na portable kingewasaidia. Alafu pia tuna plani mwaka huu kuanza groto la Mama Bikira Maria. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mgeni rasmi maiki kwa maneno machache. Karibu sana.